E bwana, mapya mengine yameibuka tena yakimhusisha msanii Harmonize ambaye hapo awali alikuwa anamilikiwa katika lebo ya Wasafi pale na baadaye kuhama na kuanzisha lebo yake ambayo ni Konde Gang Music for Worldwide. E bana, sasa msanii huyu hapa ameweza kuruka mpaka juu katika mitandao ya kijamii na kuweka wazi ya kwamba yeye hana tatizo na msanii Diamond Platnumz. Hii tu ni mara baada ya yeye msanii Diamond Platnumz kuweka wazi ya kwamba Rayvanny pamoja na Harmonize hawa ni washikaji zake na ni wanaye na waliwahi kufanya kazi wakiwa pamoja, hivyo hana bifu na mtu yoyote, na ikitokea wanataka kufanya naye kazi basi yeye yupo tayari kufanya kazi na mtu yoyote na hana bifu. Na ikumbukwe katika iftari ambayo iliandaliwa na Mheshimiwa Rais, wawili hawa waliweza kukutana na kupeana mikono, na hii kuonyesha kwamba wawili hawa hawana tofauti tena. Sasa msanii Harmonize ameweza kuweka wazi na kutaka kumwomba msamaha Diamond Platnumz hadharani na kusema kwamba pengine alichokifanya kilikuwa sahihi ama kilikuwa sahihi, lakini kila mtu anapokaa sehemu huwa anakuwa na malengo yake. Sasa inapotokea wakati sasa unahitaji changamoto nyingine, si vibaya kuondoka, japokuwa hakuondoka kwa uzuri, lakini yalikuwa ni mambo ya kibinadamu, na ukizingatia na yeye pia ni mwanadamu na kukosea ni miongoni mwa sifa za mwanadamu. Hivyo amemtaka Diamond Platnumz kuweza kumsamehe kwa kile ambacho amekifanya miaka nyuma iliyopita. Waendelee na ushikaji kama kawaida, na hata kama kutakuwa kuna madili ya kupeana kazi basi waendelee kupeana kazi, na hakuna hata mmoja mwenye kinyongo na mwenzake, kwani alichokifanya yeye ilikuwa ni kutaka tu kuendelea kutetea ugali wake, na pengine kwa kuwa alishaona kwamba kwa stage ambayo yeye ameifika ilikuwa tayari ana mashabiki wengi na tayari pia ameshafanya kazi na watu wengi sana, kwa hiyo haitakuwa ngumu kwake kuamua kutoka na kwenda kuanzisha kitu chake binafsi, kwani pale aliweza kuitumia kama njia tu. Hata hivyo asingeweza kukaa Wasafi kwa muda mrefu sana, hivyo aliamua kuchukua maamuzi hayo na kuendelea kujipa changamoto yeye mwenyewe, huku akiendelea kusisitiza kwamba kwa sasa hana tofauti tena na Diamond Platnumz na ni washikaji na wanaendelea kuongea na mawasiliano, na hivyo tutegemee pengine kutakuwa na kolabo nyingine ambayo msanii Harmonize atamshirikisha Diamond Platnumz. E bana, mambo yanazidi kuwa very hot sana. Kwa habari hizi na nyingine nyingi usikose kujiunga nasi Storyline TV hadi wakati mwingine tena. Nachopenda kusema tu ni kwamba nashukuru kwa kuweza kunipa muda wako kunisikiliza kuanzia mwanzo.